Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Mchezo wa Yanga Sports Club, yaani mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika dhidi ya Vital'O. Mechi hii ni mechi ambayo inatarajiwa kuwa ni mechi ngumu, lakini pia wapinzani wa Yanga watachezea huku huku Tanzania, yaani wao wameomba wafanye hivyo, hawatachezea kule kwao Burundi, lakini watachezea hapa hapa Tanzania, na hii ni kutokana na changamoto za viwanja. Lakini hatimaye tunaona katika mchezo huu ni mchezo muhimu sana wa wananchi Yanga ambao wanaenda kuzisaka alama tatu kuendelea kujiweka katika nafasi nzuri katika hatua hizi za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Sasa habari ambayo tunayo ni kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao watakosekana katika mechi hiyo, lakini mchezaji mmoja kabisa ambaye ni mchezaji pekee ambaye ataenda kukosekana katika mechi hiyo ni mchezaji Jean Otto Baleke, mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kizuri sana kwenye upande wa klabu hiyo ya wananchi. Tunaona mechi kaza wa kaza amekuwa hapati nafasi ya kuweza kucheza, na hii ni kutokana na matatizo ya hapa na pale, yani usajili wake ambao ameweza kusajiliwa katika klabu hiyo, bado kuna usajili ambao unaleta shida, yani kuna baadhi ya vitu hajaviweka sawa, utambulisho, vibali, hivi ni vitu ambavyo pekee ambavyo mpaka sasa hivi anaendelea kuvifuatilia ili aweze kuwa mchezaji rasmi wa Yanga, na ndio maana mpaka sasa hivi amekuwa haonekani katika mechi tofauti tofauti. Tunaona katika mechi ya Yanga dhidi ya Augsburg, tunaona Baleke alipata nafasi kipindi cha pili, lakini pia akaweza kufunga. Tunaona aliweza kucheza na akashinda, lakini sasa katika mechi zingine hizi ambazo zimefuata amekuwa hachezi. Tatizo ndo hilo, vitambulisho, mambo hayajakaa sawa. Kwa hiyo bado anafuatilia fuatilia mambo ya vitambulisho ili usajili wake uweze kukaa sawa. Akishamaliza atarejea tena ndani ya wananchi Yanga kuendelea kupiga mwingi katika timu hiyo. Tukumbuke hata mwisho kipindi cha nyuma hicho Profesa Pacome naye alikuwa hachezi mara kwa mara, na hii ni kutokana na yeye baadhi ya utambulisho wake ulikuwa bado hujakaa sawa. Kuna vitu alikuwa bado hajaviweka sawa, yani vitambulisho vilikuwa bado havijakaa sawa. Kuna mambo ambayo alikuwa anafuatilia fuatilia katika usajili wake ili uweze kukaa sawa, na ndio maana mechi kaza wa kaza alikuwa hachezi. Hatimaye tunaona atakuwa Baleke, na ndio hayo hayo ambayo bado hajayaweka sawa. Kwa mpaka sasa hivi Baleke yeye anafuatilia vitambulisho vyake ili usajili wake uweze kukaa sawa. Akishamaliza basi atarejea Jangwani kuendelea kupiga mwingi tena kama kawaida. NBC Premier League imewaka moto, lakini wananchi wanakwambia moto wameuwasha na hawauzimi. Wanakwambia ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League 2024 2025 wanauhitaji tena kwa namna yote ile. Lakini pia nakwambia kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, nakwambia pia ubingwa huu wanautaka kwa namna yote ile, kutokana na usajili ambao wameufanya wao, wanaamini kuwa ni suluhisho kwao kuweza kupata ubingwa huu wa klabu bingwa. Wao wanaamini hivyo kutokana na usajili huu ambao wameweza kufanya katika msimu huu wa mwaka 2024 2025. Wao wanajiamini, wanakwambia ubingwa huo wanautaka kwa namna yote, afe mwizi afe mlinzi. Wewe una maoni gani kwa hiki ambacho Yanga wameweza kusema? Lakini pia kutokana na usajili ambao Yanga wameweza kufanya, wewe una maoni gani? Unadhani kweli inaweza kuwa ni suluhisho rasmi kwenye upande wa NBC Premier League wakaendelea wao kutoa ubingwa? Unadhani inaweza kuwa ni suluhisho? Lakini pia kwenye mbio za kuwania ubingwa kombe la mabingwa barani Afrika, unadhani katika usajili huu ambao wananchi Yanga wameufanya linaweza kuwa ni suluhisho kwao wakaweza katinga fainali na wakaweza kutoa ubingwa huo, au hawawezi? Wewe una maoni gani? Una maoni gani kuhusiana na usajili huu ambao wameufanya Yanga? Ni kweli ni suluhisho au sio suluhisho? Unaona kweli Yanga wakitinga fainali katika mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika au huwa ni? Wewe una maoni gani? Tutumie maoni yako hapo, tutumie maoni yako hapo nasi tutayapitia. Nikumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe, nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare sehemu mbalimbali.